Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni tena watazamaji wetu wapendwa katika kipindi chetu pendwa ambayo ni Ar-Risala. Tumetoka katika Ramadhan Karim, sasa tunaingia katika Ar-Risala, kipindi ambacho kinajulikana kwamba ni ujumbe. Kwa kila wiki unakuja ujumbe, na wale alhamdu tumemaliza mwezi wetu huu mtukufu, tupo katika hali ya ujumbe. Tunataka tutoe ujumbe leo, Allah atuafikie katika hilo. Ni mimi ndugu yenu kwa mara nyingine tena, Khatib Omar Khatib, naibu imamu wa msikiti wa Ijumaa Kitumbini, na leo alhamdulillah ni naye ndugu yangu hapa, kijana wetu mdogo wangu ambaye Ustaz Muhammad Khattab. Leo kuna Khatib na Khattab hapa zimekutana. Yeye ni anatoka Mombasa kule Lamu, Kenya, na imamu pia wa msikiti wa Kitui Kenya. Kwa wale ambao wanaijua Kenya wanajua sana. Kwa hiyo ametutembelea tukaona naye alhamdulillah ni kijana mdogo lakini ana harakati mashaallah. Leo nimeona niwe naye katika kuleta huo ujumbe ambayo umeona hapo. Mada yetu itakuwa maisha baada ya Ramadhan. Bila kupoteza muda, nianze kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu kama kada yetu, kisha tueleze huo ujumbe na baadaye ndio nafasi yenu ya kupiga simu na kumuuliza kijana wetu hapa Ustaz Muhammad Khattab. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala khatamil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, tunamshukuru kwa awali yote kutuafikia na sisi tumemaliza mwezi wetu wa Ramadhani. Ametuchagua tumeweza kutekeleza mwezi wa Ramadhani, na pia ametuchagua kuwa baada ya Ramadhani tunaendelea. Sasa kuna mambo lazima tuwekane sawa ili ile Ramadhani yetu tuione iko sawa haiko sawa, na pia tuweze kuitunza kama tulivyoafikiwa kuipata, basi tuweze kuitunza. Ndio maana leo nikamwalika ndugu yangu mdogo wangu hapa Ustaz Muhammad Khattab aje kutuelezea kile alichoafikiwa katika topiki au mada kama hii. Bila kupoteza muda nimkaribishe kwanza awasalimie watazamaji wetu. Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Ustaz Khattab, watazamaji leo wamekuwa na furaha kumuona mgeni. Wageni huwa wanakuja hapa lakini wamezoelekana kuonekana level zile. Leo wamepata kijana mdogo, kwa hiyo watakuwa wamefurahika zaidi.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo bila kupoteza muda nikukaribishe moja kwa moja upate kuwafahamisha vipi wanatakiwa waishi baada hii mwezi wetu mtukufu wa Ramadhan. Falyatafadhali mashkuran, karibu sana.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jinsi ya sifa njema ambazo ni zake, na tunamtakia rehma na amani kiongozi wetu, bwana wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad na ali zake na masahaba zake na waliofuata wao kwa wema, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwao mpaka siku ya Kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakika tumetoka kwenye mwezi ambao kwamba ni mkubwa sana, mwezi ambao kwamba ni mtukufu sana, mwezi ambao kwamba ulama wanasema ni madrasa. Ramadhanu madrasa, ni mwezi ambao kwamba ni chuo, tumepata mazoezi ndani yake ya mambo mengi sana ambao kwamba ni ya kheri, ya mambo mengi sana ambayo kwamba ni mazuri. Hata sisi wenyewe tunakuwa ni mashahidi kwa hilo, Na tunaweza kushuhudia kila mmoja katika sisi akaulizwa, kuna lipi ambalo kwamba umejifunza ndani ya mwezi mtukufu kama huu? Kuna lipi ambalo kwamba umehisi kuna mabadiliko katika maisha yako, kuna mabadiliko katika dini yako na ushikamanaji wako wa ibada zako, mabadiliko kwenye nyumba yako, kwenye mafungamano yako hata na wenzako. Kupitia mwezi kama huu umepata mangapi? Hakika kila mmoja anaweza kusimulia baina ya wenye kueleza machache na wenye kusimulia mengi, lakini hakuna ambaye kwamba hakupata taathir, hakupata athari njema ya mwezi mtukufu kama huu, haswa katika kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mengi sana ambayo kwamba twaweza kuyahisabu na tunaweza kuyataja, lakini muda hauruhusu kutaja mengi wala kutaja yote. Kwa hivyo tutayataja baadhi ambayo kwamba yanaweza kuwa ni mabadiliko yamekuja kuingia katika maisha yetu baada ya Ramadhani, ambayo yanastahiki yawepo, sio mabadiliko ambayo kwamba hayastahiki ama mabadiliko ambayo kwamba ni mabaya. La, tutataja yale mabadiliko ambayo kwamba ni mazuri na yale mafunzo ambayo kwamba yanastahiki yapatikane ndani ya maisha yetu. La kwanza kabisa ambalo kwamba tungeonelea tuanze nalo ni kuwa Ramadhani imekuja kutufundisha ya kuwa kuna utulivu katika kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia kila mmoja katika sisi, Ramadhani kuna mambo ya kheri fulani ambayo ima alikuwa hayafanyi akayafanya, ama alikuwa anafanya kwa uchache akayaongeza yakawa kwa wingi, ama ilikuwa ameacha mambo fulani alikuwa ni mabaya anayafanya akayawacha ndani ya Ramadhani. Lazima ziko hali kama hizi. Swali ni kuwa pale ulipozidisha ibada ama ulipofanya ibada ambayo huifanyi, maanake Ramadhani imekuja, wengi wetu walikuwa saumu hatufungi ama tunafunga kwa muda mchache sana. Wengi wetu tunafunga labda Jumatatu mara moja moja ama hatufungi kabisa. Kwa hivyo ikaja Ramadhani tukafunga. Imekuja Ramadhani ilikuwa tumegura Al-Qur'anul Karim, kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipoingia Ramadhani tukashikamana na kusoma Qur'an, Al-Qur'anul Karim. Imekuja Ramadhani swala zetu za faradhi tukawa tunazishika, wengine tukaongeza zikawa kwa jamaa, ikawa msikitini, tukaongeza paka za usiku. Dhikri na tasbihi tukashika tasbihi zetu ndani ya Ramadhani. Je, tumeona ule utulivu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaueleza ndani ya Qur'ani anaposema katika suratu Ra'd, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mwenyezi Mungu asema wale wenye imani, sio yote, wale wenye imani na nyoyo zao zinatulia wanapomtaja Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anaweka hakika ya kuwa jua na utanabahi. Mmoja katika mashekhe zetu Said Ahmad Badawi anasema hii ni ala kama ya Kiswahili, ala, yani kumbe kumbe kumtaja Mwenyezi Mungu inatuliza nyoyo. Yaani sisi wakati mwingine ama katika maisha yetu tunaenda mbio kubwa zaidi, tunatafuta ni nini? Kuna anayetafuta pesa, kuna anayetafuta cheo, kuna anayetafuta umaarufu, kuna anayetafuta starehe za kimwili, kuna anayetafuta, kila mtu anatafuta anachokitafuta, lakini lengo ya vile anavyovitafuta ni lengo moja, anatafuta furaha, anatafuta raha, anatafuta utulivu wa moyo wake. Mwenyezi Mungu anasema huko kote mnapotafuta haipo raha wala furaha wala utulivu wa moyo. Iko wapi? Ipo katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni ushuhuda tutapata ya kuwa wewe pale ulipoamka usiku, haswa kumi la mwisho lile tulipoenda matahajjud misikitini tukakesha, ulikuwa unahisi vipi pale unaposujudu usiku wa manane, ukazungumza na Mwenyezi Mungu, ukaleta tauba, ukataja, yani ukaongeza ile imani yako na ule unyenyekevu wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahi hakuna ambaye kwamba atakataa ya kuwa atakwambia nilipata utulivu fulani ambao kwamba sijawahi kuupata. Nilihisi hisia fulani ambayo kwamba Si ya kawaida, si ya kiduniani. Yaani wewe mwenyewe unahisi ya kuwa hapa kweli ndo kwenye utulivu wa moyo wangu. Pale unaposoma Qur'ani, unaposoma Qur'ani ukaongeza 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 mpaka unaisikilia ladha ile Qur'ani, unasikia iko na utamu fulani. Ile saumu yenyewe unaamka daku, unakula pale wakati wa suhur, unafunga, unaihisi ile saumu ina ladha, ina raha. Kwa hivyo tumepata funzo kubwa ya kuwa maisha yetu baada ya Ramadhani, tukitaka yapate utulivu, tukitaka yapate raha, tuwe na furaha, ni tuyafanye yale tuliyofanya kwenye Ramadhani, tuwe karibu na Mwenyezi Mungu, utapata utulivu.
Mashaallah.
Shikamana na dhikri, hebu endelea baada ya Ramadhani wewe kila wakati wewe ukipata nafasi lete astaghfirullah, lete la ilaha illa Allah, lete subhanallah. Angalia Ramadhani ulikuwa ukisoma Qur'ani na ukahisi una utulivu, endelea hebu na Qur'ani, fanya ibada zako, swala zako za faradhi tano, ujiweke karibu na Mwenyezi Mungu. Hata baada ya Ramadhani ule utulivu ulioupata ndani ya Ramadhani utaendelea kwenye maisha yako yote. Ndio pale ulama walikuwa wakisema lau ya'lamu almuluk, lau wale wafalme wangekuwa wanajua ma najiduhu min ladhati almunajati lillahi subhanahu wa ta'ala, yale raha na ile starehe tunayoipata pale tunaponong'ona, tunapomnong'oneza Mwenyezi Mungu, tunapozungumza na Mwenyezi Mungu kwa siri peke yetu usiku wa manane, la jaladuna alayhi bisuyuf, wangekuwa wanatupiga mapanga kwa kuona wivu na kwa kutuhusudu ile starehe ambayo tuko nayo sisi, wao hawana. Wao wako na mali, wako na ukubwa, lakini kuna kitu ambacho wao wanakitafuta kupitia zile hawakipati. Wanatafuta hiyo utulivu wa moyo, ile raha. Wao wanasema waja wema, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe kama wao.
Tayeb. Amin ya Rab, amin ya Rab.
Ile starehe wanaoipata katika qiyamul layli, lau si ile basi wangekuwa hawana raha kuishi duniani.
Subhanallah, subhanallah.
Bali wanafikia kiwango wanaambia, ya Rabbi, twakuomba hii raha tuwekee peponi, ndio pepo itakuwa na raha.
Ya Rab, ya Rab. Allahumma ij'alna minhum ya Rab.
Ya nini? Ya ibada za usiku, ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Yaani mtu wewe ukaishi maisha yako ya kuwa shida zako zote, mahitajio yako yote unapo pakupeleka. Ndio Al-Imam Mutawalli Sha'rawi utamsikia katika dua zake akamwambia, ya Rabbi innaka ja'alta ad-du'a, umejalia hii dua ni kama rahat albal.
Naam.
Umefanya dua kwetu ni raha ya nyoyo zetu.
Rahmat.
Sio kwamba dua wamfundisha Mungu nataka nini, ye hajui, yajua wataka nini.
Sahih. Naam, sahih, sahih.
Qad kafani ilmu rabbi min suali wa ikhtiyari.
Rabbi sahih ikhtiyari, sahih.
Mungu yajua wewe wataka nini, lakini ataka ufanye unyenyekevu kwake na uhisi ladha ya kuzungumza na yeye.
Sahih.
Sasa wewe ushakuwa mimi bwana, angalia tu sisi binadamu ni dhaifu.
Mashaallah.
Mtu akiwa na mafungamano na mtu mkubwa,
Naam, naam.
bana, ushapata mafungamano wewe na huku kwenu ni mkuu wa mkoa ama rais, kule kwetu ni governor ama president.
President labda au naam. Naam.
Mi bwana nikiwa na lolote simu moja tu kipiga kila kitu kitakuwa sawa.
Mashaallah.
Sasa Mwenyezi Mungu kila thuluthi ya mwisho ya usiku asema natangaza, nateremsha rehema zangu kwenye ulimwengu, na natangaza ya kuwa kuna mwenye haja aniambie, kuna anayeomba msamaha nimsamehe, kuna anayetubia nimruzuku tauba.
Mashallah. Tayeb. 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 Tayeb.
Pale ni wakati Mwenyezi Mungu amekupa, ni kama tuseme special offer,
Sahih.
mlango nimekufungulia thuluthi ya mwisho ya usiku, zungumza na mimi. Sasa hebu fikirisha mtu ambaye ana mafungamano na Mwenyezi Mungu kila siku, yeye anafungua moyo wake, anaondoa mazito aliyoyabeba kila siku usiku.
Allah ya Rab. Ya Rab.
Huyo mtu atakuwa anaishi na dhiki?
Habari nyingine hizi. Allah.
Hana hamu ya dunia, hana hamu ya akhera, hana dhiki zilomsonga.
Mashaallah.
Asema mimi nishamwachia yule anayetumiliki sote.
Sahih, sahih, sahih.
Lakini sisi binadamu utaona mtu akiwa na bima tu, bima ile insurance, yeye tayari anajimakini, mimi bwana nikipata na maradhi yoyote niko na bima mimi.
Insurance ya afya. Mashaallah.
Ana bima ya masomo ya watoto wake, mimi hata nikifariki watoto wangu wataendelea kusoma.
Sahih.
Ana bima sijui ya gari lake. Lakini wewe una insurance ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekudhamini, atakuruzuku.
Allah, Allah, Allah.
Lakini imani zetu ndo dhaifu.
Allah, ajib.
Sasa tuchukue hii baada ya Ramadhani, mimi nijiweke karibu na Mwenyezi Mungu, mambo yangu yote yatakuwa mazuri, maisha yangu yatabadilika.
Sah.
Na kubwa zaidi Mwenyezi Mungu aliotuwekea akwambia, vile wewe wanitaka mimi nikufanyie, basi wewe mimi nitakufanyia.
Sahih, sahih.
Hakuna kubwa zaidi ya hiyo.
Sahih.
Ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi ma shaa.
B.
Katika riwaya, in dhanna khairan falahu wa in dhanna sharran falahu.
Salama khairan fala. Allah.
Ni wewe tu. Mungu akwambia vile wanidhania, vile wanitarajia, mimi sikuvunji wala sikubwagi kwa lugha zetu. Haiwezi kukubwaga Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo mimi namtarajia Mwenyezi Mungu ataniondolea matatizo yangu fulani, Mwenyezi Mungu atanipa dawa ya maradhi yangu fulani, Mwenyezi Mungu atanifungulia katika riziki yangu, Mwenyezi Mungu atanisamehe madhambi yangu, Mwenyezi Mungu ataniingiza peponi, wa hakadha. Kwa hivyo yote yanarudi ya kuwa tumejifunza ndani ya Ramadhani, jenga mafungamano yako na Mwenyezi Mungu, maisha yako yatakuwa mazuri.
Mashaallah, mashaallah.
Maanake na Ramadhani tulipojenga tukafanya maibada na nini, tulihisi ule utulivu.
Naam.
Kwa nini tusiendelee baada ya Ramadhani, mwezi huu ambao kwamba umekuja kutufundisha?
Na shekhe kuongezea hilo kwamba ni sio kwamba Ramadhani hatuna makero, hatuna shida, tunazo, lakini tumepata utulivu.
Naam. Hiyo sasa utulivu hivyo hivyo, maisha yale yale, nchi ni ile ile, nyumba ni ile ile, wewe ni yule yule.
Mashaallah, mashaallah.
Hata ala sabili mithal pia washay bi shay yudhkar, mbali na Ramadhani, mfano tu mtu akienda Maka akwambia mimi nikifika kwenye Alkaaba pale nasahau kama niko duniani.
Allah, sahih, sahih.
Nasahau matatizo yangu, nasahau mashida yangu.
Sahih, sahih.
Basi kuwa karibu na yule mwenye Alkaaba, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah, mashaallah.
Kwa hivyo kubwa zaidi ambalo kwamba tumejifundisha, tusilisahau hili.
Tayeb.
Wewe mwenyewe chukua mfano wako ya kuwa mimi pale niliposhika tasbih, pale niliposhika Qur'ani, pale nilipoamka usiku kuna hisia fulani nilihisi. Kwa nini nisiendelee kuishi nayo ile? Nipate utulivu kwenye maisha ya leo ni mbio tu.
Mashaallah.
Kwa hivyo hilo la kwanza, na tumesema ni mengi na ni marefu, lakini tufanye hilo tumelielewa inshallah taala.
Naam. Naam. Alhamdulillah, tuna dakika zetu 10 hapa inshallah.
Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane na ibadat, tuendelee na hayo.
Naam.
La pili, tunaweza kusema Ramadhani imetufundisha ya kuwa kumbe naweza kushika ibada, kumbe naweza kufanya mambo ya kheri.
Sah.
Manake mtu ndani ya Ramadhani amefanya mambo ambayo kwamba lazima yule muumini yoyote mwenye imani lazima, hata kama wengine ni kumi la kwanza bidii zao, wengine bidii zao zilikuwa wiki ya kwanza, vyovyote itakavyokuwa, lakini kuna kitu ulizidisha, ama kuna kitu alikuwa hukifanya ukakifanya.
Tayeb. Sahih. Sahih.
Ukaingia msikitini, ukaweza kukaa, ukasikiliza darsa, jisaa zima.
Sahih.
Wakati mwingine wewe huwa ni mvivu, ama ukaamka mtu labda siku za kawaida salatul fajri kwake ni ngumu, lakini Ramadhani akaamka qiyamul laili, akala na daku, akasoma na Qur'ani, kisha akaswali na fajri.
Sahih. Ngumu, sahih. Na kasal alfajr.
Kwa hivyo ile imekuja Qur'ani, wazungu wakakwambia kukuprove wrong, kukuthubutishia ya kuwa vile unavyoona wewe kuwa ibada ni nzito, si nzito, ni wewe mwenyewe tu kuamua.
Allah. Sahih.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia sahaba akamwambia, ya Abdullah, la takun mithla fulan kana yaqumu al-layl fataraka qiyam al-layl, usiwe kama fulani alikuwa akiamka usiku kuswali kisha akawacha.
Sah.
Sasa Ramadhani umefanya, je, sasa hivi wataka kuacha?
Ya Allah.
Ramadhani umefunga mwezi mzima, siku 6 peke yake zitakushinda ndani ya mwezi mzima wa Shawwal, unaruhusika kufunga 6 tu Shawwal.
Alhamdulillah.
Ramadhani umefunga mwezi mzima siku 30 mfululizo.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuafikia. Timiza na hizi 6, itakuwa ni kama umefunga mwaka mzima. Na si lazima ufunge mfululizo, angalia ule uwepesi, Funga leo, kula, funga. Muhimu mwezi wa Shawwal usiishe tu. Basi. Kwa hivyo umeweza kufunga 6 tu basi, 24 kula.
Na siku zenyewe ni sita tu. Allah, Allah.
Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Naye Ramadhani umeweza ukaswali faradhi, basi uendelee na udumu nazo na uziswali kwa jamaa kama ulivyokuwa Ramadhani.
Mashaallah, mashaallah.
Kwa hivyo imekuja Ramadhani kututhibitishia maneno ambayo wewe mwenyewe jiambie, kumbe naweza. Angalia Ramadhani imeisha sahihi tu, hata wiki hatujamaliza, kuna wengine tumeigura Qur'ani tayari.
Mashaallah, mashaallah. Naam. Sahihi, sahihi.
Na Ramadhani labda tulihitimisha khitma 5, 3, yule mchache alihitimisha 1.
Ndio.
Kwa sababu kila siku kuihama.
Kugura mkuhama, tushaihama Qur'ani.
Waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
Ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
Imehamwa tayari. Angalia hii kesi ni kubwa sana. Wakili wako ndo anaenda kukushtaki wewe badala ya kukutetea wewe.
Ya Rab, ya Rab, ya Rab.
Maanake sisi tumtarajia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye atatushufaia, atatuombea kwa Mwenyezi Mungu, atatutetea pale tumekosea, tumefanya hivi, tumefanya hivi, lakini bwana mtume wetu huyu amekuja ametuombea, tumesamehewa.
Sah.
Sasa lakini ukawacha Qur'ani, ukaihama Qur'ani, yule ambaye umtarajia atakuja kukuombea atakuja kukushtaki.
Allah.
Hatari ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
Ya Allah.
Kaumu yangu hawa, ummati wangu, Mwenyezi Mungu asitujalie mimi na wewe tuwe katika wao.
Amin ya Rab, amin, amin ya Rab.
La. Na kuigura Qur'ani ina aina nyingi, Sio wakati wa kuzieleza zote, lakini kuna ya kuigura kuisoma, kuna kuigura kutoifahamu maana yake na kufuata amri zake, kila aina ya.
Naam. Maana yake.
Lakini tuanze na katika kuishika, katika kuisoma. Sasa yule mtu ambaye kwamba alipata nafasi ya kusoma juzuu 5 kwa siku, ni yule yule ana kazi zake, ana mambo yake, anaweza fanya juzuu moja baada ya Ramadhani.
Naam. Sahih.
Twasingizia sana kuna shetani amefunguliwa, kuna hivi na hivi. Haya, tufanye ni juzuu moja usikose kwa siku.
Na afdalu dhikri tilawatu Qur'an.
Afdalu dhikri tilawatul Quran kabisa.
Allah.
Hakuna dhikri kubwa bora zaidi, bali afdalu ibadati ummati tilawatul Quran.
Naam.
Bora ya ibada ya ummati wangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni kusoma Al-Quranul Karim bikulli harf, kila harufu wewe unapata thawabu 10, na tulielezwa fadhila zake ndani ya mwezi wake zaidi. Sio kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran basi ni ndani peke yake. Tena kuna kusoma, kuna kusikiliza, kuna kusikiliza tafsiri zake, ukapata siku hizi zimerekodiwa mashallah kila aina ya durus. Kwa hivyo Qur'an, Ramadhani imekuja ikakwambia kumbe naweza kufanya yale yote ambayo kwamba nimeyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ninaweza kuendelea nayo.
Naam.
Tujipime na tujiangalie ni yapi ambayo kwamba tumeendelea nayo. Na waambiwa dalili ya kwamba umekubaliwa ni uendelee.
Mashaallah.
Dalili kwamba umekubaliwa, wewe unataka kujua ulisoma Qur'ani, uliswali, ulileta dhikri, ulifunga, nimekubaliwa na Mwenyezi Mungu ama sijakubaliwa? Jiulize, naendelea nazo ama siendelee? Alamatul qabul sidqul iqbal wa dawamul iqbal.
Iqbal. Allah.
Umlekee Mwenyezi Mungu kikweli na uendelee na yale ambayo kwamba umeyafanya. Jema, ukifanya jema lingine baada yake ni dalili kwamba limekubaliwa lile jema. Lakini wengine tunakuwa kama ule mfano uliotajwa kwenye Qur'an, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha.
Ankatha.
Yule mwanamke ambaye kwamba ilikuwa hana akili nzuri, almar'atu tamimia, mwanamke kutoka kabila la Banu Tamim, ilikuwa akikaa yeye na wenzake wakishona wakishona wakishona, ama waweza kutumia lugha wakifuma, wakishona masaa wanakayoyatumia kazi asubuhi mpaka mchana huko. Wakimaliza ishatimia sasa, kama ni nguo kama ni nini wanachokishona, yeye anafanya na anawaamrisha na wale wenzake, fungua, kata, fumua hiyo ambayo kwamba umeifuma, na wale wenzake anafanya hivyo hivyo. Basi alikuwa ni maarufu pale kwa Quraysh kwamba hawa hawana akili, kazi yao kila siku wao wafanya hivyo. Asubuhi anarauka anafanya, ikifika mchana katikati ya dhuhuri wanakatakata kile ulicho ki. Na hii utaona ni mfano ambaye kwamba hana akili. Ni kweli, kwa sababu lao mtu atagharamika ajenge, asimamie ujenzi wake, nyumba yake, gorofa lake, miezi ama mwaka, gorofa limesimama lishanawiri zuri, halina kasoro yoyote, bado tu watu wa kuishi ndani, aamrisha bana libomolewe. Kwa nini? Basi tu libomolewe. Ataonekana hana akili, ataonekana ni mbadhirifu wa mali, ataonekana huyu wa kufungwa kabisa, atafutie dawa za akili. Lakini sisi tumejenga magorofa si ya kidunia, ya kiakhera.
Naam.
Ikiwa Subhanallah bihamdihi ni mti peponi, la haula la quwata ni gorofa peponi, Qur'ani usiseme ni nyumba zako peponi, bali ile saumu yenyewe ni mlango katika mlango wako wa peponi.
Naam, peponi, peponi, kwa pepo.
Sasa umejenga umejenga umejenga, umefanya hasanat hasanat, mema mingi sana, kisha waja wayawasha moto fap. Mwingine anaweka azma kabisa, mimi ikiisha Ramadhani nitafanya kitu kadhaa na kadhaa katika ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyakataza.
Ya Allah. La hawla, naudhu billah,
Sasa hebu fikirisha yale mema yote wewe uko tayari kuyaharibu?
naudhu billah.
Yale mema yote umeyachuma bure tu basi, ama hujui thamani ya mema? Unajua thamani ya mema na pesa huwa sisi hatujui eh?
Naam.
Yule mmoja katika mashekhe alipiga mfano akasema, lau ingekuwa mtu anaambiwa kila ukimsengenya mwenzako utapunguziwa dirham moja kwenye akaunti yako ya pesa, kila ukisengenya mara moja wapunguziwa. Nasema wallahi watu wasinge hakuna mtu angemsema mwenzake vibaya, kwa sababu sahi nasema akaunti huko yapunguzwa pesa, lakini umeambiwa kila ukimsengenya mwenzako thawabu zinapunguzwa, hata hujali.
Wangekomeka. Thamani ya pesa waijua. Ya Rab.
Fikirisha umeharibu thawabu ngapi wewe?
Ya Rab.
Umezipoteza bure bure tu hivi hivi, wazichuma kwa shida kwa shida, kisha waenda wazi. Kwa hivyo tusiwe katika wale ambao kwamba tutaharibu yale mema yetu, tuyahifadhi yale mema yetu, tuendelee kubakia katika kuongeza yale mema badili ya kuvunja na kuyaharibu. Kwa hivyo Ramadhani, jambo la pili, imetufundisha ya kuwa kumbe naweza mimi kufanya yale ambayo kwamba nimeyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mashallah, mashallah. Mashallah. Naam, kutokana na muda naona mashallah, yani umetupa mambo machache lakini makubwa zaidi katika utekelezaji wake, na nafikiri muda wetu sisi wa presentation umefika tamati.
Makubwa. Sawa, inshallah.
Labda tukipata mapumziko mafupi, tukirejea katika yale ambayo yatakayosilihi kuendelea kukumbushwa, tutaendelea kukumbushwa, lakini huku tukipokea simu za watazamaji wetu kuuliza, na hasa haswa kuuliza ndani ya mada ambayo ni hali wengi wetu sisi tunakuwa tunaikosa inapomaliza Ramadhani.
Inshallah. Inshallah.
Sasa tumeambiwa hapa na Sheikh kwamba Ramadhani imekuja kutuwekea sisi dhana ya kwamba tunaweza kufanya. Mbona kule nilikisoma juzuu 5 mashaf kamil, mbona nilikihudhuria majalisi ya kheri, mbona nilikisimama usiku, mbona nilikitoa sadaka, mbona nilikionea huruma wenzangu. Basi kwa nini ikiliza Ramadhani tu yote hayawezekani? Kumbe tunaweza, bali sisi tu kujitendekeza, kwa sababu ile Ramadhani imekuja kama sisi kutuzoezesha na kutulea, kama tulivyoambiwa hapa na kijana wetu kwamba ni madrasa. Tumekuja ile ni kama madrasa au college, tumechukua mafunzo tuendelee nayo. Na akatwambia alamatul qabul ni ile sidqil iqbal, yani wadawama, ni kuwa kwamba unaendelea, umekubalika Ramadhani kwamba unaendelea na matendo. Ukiwa uendelee, manake sio ishara nzuri. Sasa turudi studio kwa mapumziko mafupi, na tukirejea itakuwa ni time yenu ya kuuliza maswali. Wana studio, karibuni. Tangazo ni fupi sana. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni tena watazamaji wetu wapendwa katika kipindi chetu hichi pendwa, na hii ni pati ya pili ya kuulizana maswali. Namba yetu ya simu ni ile 0752 10 80 90. Piga simu na uulize swali lako. Ustadhi hapa Muhammad Khattab atakusaidia kwenye mushkila wako. Moja kwa moja niende kwenye laini na kutana na Dr. Yazid Akida wa Chumbageni pale Tanga. Naam Dokta, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hongereni Khatib na Khattab.
Mashallah
Mungu awape umri mrefu wenye kutenda amali njema.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Inshallah. Shehe kutoka Mombasa, Kenya, walillahi alhamdu, kwa ujana wake ameonyesha ari kubwa kutuelimisha.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Anaashiria vyema kwamba vijana sasa washike elimu, sio kitu kingine.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Nikija katika maudhui ameelezea shekhe, ni muda mfupi lakini maelezo ni marefu ili kutia nia.
Mashaallah, mashaallah.
Shekhe, mimi swali langu naomba niulize ni kwamba tumeambiwa kama tulivyojiona kwamba nafsi zinatulia.
ndio
Kweli nafsi yako inatulia kwamba hichi ninachokiomba kweli Mwenyezi Mungu ananipatia.
Tayib.
Lakini kuna watu wale ambao tunaambiwa katika Qur'ani, wale fi qulubihim maradun fazadahumullahu marad, Yani kwamba baadhi ya watu nyoyo zao zinaingia nini?
ndio fazadahumullahu marada. Naam. Maradhi.
Maradhi.
Tayib.
Na hawana watakachokipata zaidi ya nini?
Ya maradhi.
Yale maradhi yao. Sasa wale ambao wanasoma Qur'ani, tunaona mtu anasoma Qur'ani anafuata vitu vyote, lakini kasoro yake sasa katika ulimwengu wa mchana, kwa macho yako mwanadamu unamwona bwana, kasoro hizi yeye haziachi huyu, kila unavyomshauri haziachi.
Naam.
Nini hukumu yake huyu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Bas bwana dokta, mimi
Naam, nisipoteze muda, niachie wenzangu wa tabaruku.
nakushukuru sana bwana dokta kwa swali zuri kama hilo, na nafikiri ndugu yangu mdogo wangu hapa Ustaz Muhammad Khattab atatusaidia katika hilo kuliweka wazi swali.
Inshallah. Naam.
Dokta huyu bwana mashallah ni mzee wetu upenda kheri sana, haitokei kipindi yeye kukosa kushiriki na kutoa maoni na mchango na maswali kadhalika.
Mashallah. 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 Mashallah.
Kwanza ametupongeza na ametuombea Mungu kwa umri wako kuja katika mambo kama haya ni ishara kubwa kwamba vijana wanatakiwa waelekee mambo kama haya, wasishike vitu vinginevyo.
Amin. Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Na sisi tumepokea alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atutakabalia hilo.
Inshallah. Amin. Amin.
Kisha ule ujaji wako kutoka mbali pia ni jambo kubwa, kufika eneo kama na sisi ukatujamili.
Alhamdulillah.
Mungu atuzidishie juu ya hilo.
Amin. Amin.
Lakini swali lake anasema kutokana na mada ambayo tulioizungumza kwamba kuna utulivu unapatikana unaposoma Qur'ani.
Mm. Mm. Ndio.
Manake Qur'ani ni sehemu au pati ya dawa, shifa.
Ndio. Naam.
Lakini sasa anasema kuna wale watu wametajwa katika Qur'ani walioambiwa kwamba fi qulubihim marad fazadahumullahu marad, yani mioyo yao ina maradhi.
Mm. Mm. Ah.
Sasa tunaona watu wanaposema dokta, tunaona watu wanasoma Qur'ani lakini mashakili yao kwenye maisha ya kawaida hayaishi.
Mm. Ah. Mm.
Hawa nao vipi? Tunawasemaje kutokana na hii utulivu tunaozungumza? Hili ndio ilikuwa swali lake janibu kama hii, yani kwamba hawa watu ambao anasoma Qur'ani lakini mchana labda tuseme kwa ala sababu mithali usengenya yeye, udhulumu yeye, ufanya kadha yeye.
Naam. Mm. Tapeli, dhalimu, ndio.
Sasa hawa ni vipi na hii hali ambayo ulikuwa umezungumza?
Naam. Mashallah, mashallah. Mungu naye pia ambarikie yeye zaidi inshallah. Swali lake ni zuri sana.
Mashallah.
Nasema lau utamuona mtu ameshikamana na Qur'ani lakini ana matatizo mengi upande wa haswa wa kuamiliana na wenzake. Yeye ni mwenye kutukana wenzake, mwenye kusengenya, mwenye kutia fitna, ama anawadhulumu mali, anawatapeli, vitu kama hivyo, lakini na Qur'ani ameishika. Kwanza ile kutaja aya fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada katika suratul Baqara, aya kama ile imekuja Mwenyezi Mungu kueleza wanafiq, sifa za wanafiq.
Tayib, tayib.
Na almunafiq ni yule ambaye kwamba yubtinu alkufr wa yudhhiru aliman, ni yule ambaye kwamba anaficha ndani ya moyo wake ukafiri, anadhihirisha kwenye mwili wake imani.
Iman, naam.
Hao walikuwa na mtume wakati wake, ya kuwa walikuwa wao imani yao, itikadi yao ni kuwa hawamwamini Mwenyezi Mungu, hawamwamini kwamba Mtume Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini walikuwa wakivaa mavazi kama wanavyovaa Waislamu, wakiingia msikitini na Waislamu, wakienda jihadi na Waislamu, lakini si Waislamu.
Islam.
Ni nje tu wadanganya watu kwamba wao ni Waislamu. Kwa hivyo hawa ndo wanafiki. Na alikuwa anayewajua hawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake kwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wale ambao kwamba yeye aliwaeleza kama Hudhaifa ibn al-Yaman alimweleza fulani na fulani na fulani wanafiki, si kwa malengo ya kuwatangaza, akamwambia usimwambie mtu, lakini nakwambia kwa akiba, kukitokea jambo ambalo kwamba lahitajika kwamba huyu ajulikane ni mnafiki, utasimama.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mfano ala sabili mithal, uongozi wa Uislamu, kipata fulani amewekwa ni kiongozi wa Uislamu, usikubali kwa sababu ni mnafiki, lakini usimwambie mtu mnafiki ni nani.
Naam, kwa sababu ni mnafiki. Sahihi.
Kwa hivyo walikuwa hawajulikani, isipokuwa labda kwa alama alama utakuwa na shaka labda labda huu labda huu.
Sahihi, sahihi. Sahihi, sahihi, sahihi.
Kwa hivyo hii fi qulubihim maradhun iliteremka kuwahusu wanafiki.
Wanafiki, sahihi.
Itakuwa sioni kama itakuwa ni sawa lau utambandika nayo ambaye kwamba ni Muislamu, wajulikane ni Muislamu, kwa sababu hakuna anayemjua mnafiki isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sio. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au akawa na zile dalili alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema idha hadatha kadhaba wa idha waada akhlafa.
Na hii utamwambia tu, utamwambia bwana, hizi si tabia za Waislamu, hizi ni tabia za wanafiki ambao ni makafiri.
Wanafiq.
Kwa hivyo wewe kama Muislamu achana na hizi, lakini hufai kumwambia madamu wewe ukizungumza sema urongo, wewe ni mnafiki. Ni hatari sana hii, kwa sababu utakuwa umemtoa kwenye Uislamu mtu ambaye kwamba ni Muislamu.
Muislam, sahihi, sahihi.
Na mtu ambaye kwamba anasoma Qur'ani lakini ana tabia ambazo kwamba haziridhishi mbele ya Mwenyezi Mungu na katika Uislamu, huyu ni mtu ambaye kwamba anastahiki kupewa nasaha.
Kupewa nasaha, sahihi, sahihi.
Umfuate kwa hikma, kwa upole, kwa busara, ukamnasihi, ndugu yangu, Mungu akubarikie wewe na kuona una ibada kubwa unaifanya ya Qur'ani, lakini pamoja na hiyo lau ukitengeneza kitu kadha kadha, wewe utakuwa mtu mzuri sana.
Sahihi. Mashaallah. Au huenda anaisoma Al-Qur'ani lakini hajui namkataza nini, kitu gani.
Haielewi haswa, hatari hiyo, maanake Mtume anasema jambo la busara.
Kwa hiyo kumnasihi ni jambo la busara sana, kwamba yale anayofanya,
Na ukiwa peke yako pia muombe dua kwa siri, huenda Mwenyezi Mungu akafanya nini?
mashaallah, mashaallah, akammuhidi sawa sawa.
Angalia Mtume Muhammad alimwambia yule sahaba nini? Neema rajulu Abdullah law kana yaqumu al-layl. Huyu ana mazuri fulani lakini ana upungufu kadhaa tu, akifanya hii atakuwa mtu mzuri yeye basi.
Allah, mashaallah. Barakallahu fik, jazakumullahu khairi kwa swali zuri.
Amin. Amin.
Nafikiri dokta hapo Tanga Chumbageni umepata pozo la moyo kwa hili jawabu zuri kabisa.
Amin.
Tumnasih na tumuongoze, huenda anachokisoma yeye ndo hajui kama kinaenda against na hayo anayoyafanya.
Nasi. Aje. Anayatenda kabisa.
Kwa hiyo ni kumwombea Mungu hali mbili, kumnasihi na kumwombea Mungu. Ukiona umemnasihi hajakubali, basi kaa pembeni, muombe, ya Rabbi, huyu mja wako umemshikisha Qur'ani, ameishika, lakini ana hili na hili, muhidi, muongoe.
Kabisa.
Itakuwa kama yule mmoja katika zama za Mtume alikuja kushtakiwa kwamba yaqumu layl, lakini akasema madam anaswali yeye itamuonya sanahu swala itamkataza hiyo swala.
Allahumma salli alayhi. Kabisa. Satanhau salatuhu kabisa.
Kwa hiyo inshallah tuwe na husnu dhani katika waja wa Mwenyezi Mungu. Asante sana, Allahu taala alam. Katika laini hapa pia mtazamaji wetu. Halo.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jitambulishe na ulize swali lako. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, jitambulishe na ulize swali lako.
Swali langu shehe, nauliza kwamba kuhusu swala.
Unaitwa nani kwanza? Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mrisho Tua, niko Kivumbi Tifu, Tanga.
Mrisho Tua, Kivumbi Tifu, Tanga.
Ndiyo.
Haya bwana, uliza swali lako.
Shehe, nauliza kwamba katika ibada ya swala
Ndiyo.
tumeambiwa Suratul Fatiha ndiyo ukamilifu wa swala. Kwa hiyo wale wanaoiswali bila kupiga bismillah, nini hukumu yao?
Naam. Taib, taib. Ustadh Khattab hapa, Ibn Khattab ameelewa swali lako, atakujibu kama ifuatavyo. Naam, huyu sasa anauliza ukamilifu wa swala ni Sura al-Fatiha.
Naam. Aha.
Lakini kuna watu hasomi bismillah. Je, inakamilika vipi hapo?
Tayeb, mashaallah. Ni kweli ya kuwa hadithi imekuja ya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha ya kuwa hana swala ambayo kwamba hatosoma Umm al-Kitab ambayo ni kwamba ni Suratul Fatiha.
Wala yaqra umm al-kitab. Fatiha.
Ni lazima kusoma Suratul Fatiha. Ile sura nyingine baada ya Fatiha ni sunna, kitaka tuisoma, kitaka huisome, lakini Fatiha ni katika al-arkan al-qawliya, nguzo katika nguzo za kimaneno za Fatiha, ikiwa kuna na nguzo zingine nne, yani nguzo ni tano za kimaneno, kisha kuna na nguzo za kivitendo.
Tayeb. Naam.
Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba hatosoma Suratul Fatiha isipokuwa kwa udhuru, mfano amesilimu, ni mgeni katika Uislamu, ana muda wa kujifundisha, lazima ajifundishe, awe ataisoma.
Mm.
Na katika Suratul Fatiha kuna Bismillahir Rahmanir Rahim ambayo kwamba madhhabi yetu ya Imam Shafi ni aya min al-Fatiha, ni aya katika Suratul Fatiha, bali na kwa madhehebu mengine isipokuwa kwa Imam Malik kuna kauli ya kuwa kwake bismillah si aya.
Mm. Naam. Al-Fatiha. Mm. Mm. Naam.
Ikhtilaf baina sisi madhhabu Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal ni kuwa kwetu mahali pa kujihirisha Fatiha na bismillah kwa dhahiri, yani ukitam mahali ambapo kwamba kwa somo kwa sauti Fatiha na lazima bismillah uisome kwa sauti.
Inadhihirishwa. Naam. Sahihi.
Lakini kwa madhhabu Imam Ahmad bin Hanbal ni kuwa mahali ambapo kwamba kwa somo kwa sauti Fatiha, bismillah inasoma kwa siri.
Sahihi, sahihi.
Kwa hivyo lau utamwona imamu ameanza swala yake ukamsikia tu alhamdulillahi rabbil alamin, waweza ukamuuliza baada ya swala, je, ulisahau bismillah ama ni madhehebu yako?
Mm. Mm.
Basi kweli siku hizi kuna wengine wanasema madhehebu yao ni hayo, lakini mara nyingine wanakutia shaka kwamba je, ameisoma kweli?
Mm. Kwa maana kwamba hawadhihirishi. Mm.
Maanake utasikia mtu Allahu akbar alhamdulillah, bismillah imesoma saa ngapi?
Mm. Mm.
Kwa hivyo inaleta matatizo, inamtia mtu tashwishi.
Kweli nakutia shaka. Mm.
Wengine hufanya vizuri, utasikia bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah.
Mm. Inakuwa kidogo mashaka yameondoka.
Ehe, na ile kufanya vizuri zaidi kwa kuwa Afrika Mashariki madhhabi ni Shafi ndio ambao ni Said ndio yenye nguvu, si vizuri mtu kuleta madhahibu mengine kwa sababu utawatia watu tashwishi, hasa wazee wameinukia wao madhehebu yote ni Shafia.
Naam. Naam. Naam.
Soma, ukisoma haivunji, hakuna anayesema yavunja swala.
Sahihi, sahihi. Haivunji. Hata Imam Malik alisema kwamba si aya katika Sura Fatiha, pia ukisoma haibatiliki.
Ha? Yeah. Sunna kwake haivunji swala, hakuna mtu anayesema yabatilisha swala.
Naam, haibatiliki. Kwa hiyo hapa tunapata kumjibisha Bwana Mrisho huyu wa Kivumbitifu kule Tanga kwamba Bismillah bwana ni sehemu ya Suratul Fatiha, na kama hujaisikia kuna njia mbili zenyewe imesomwa kwa siri, haijadhihirishwa, na ukiwa na mashaka muulize, yuko katika moja ya imamu imejalia si sehemu ya sura.
Suratul Fatiha.
Ukiwa na mashaka muulize imamu kwa nini hujaisoma. Na akatuhusia pia na kuwaasa wote, kwa sababu Sharqi Afrika hii tumekuwa madhehebu saidi sana ya Imam na Shafi'i. Si uzuri mtu kwenda mahala watu wanajihirisha na wanasema bismillahir rahmanir rahim, wewe umeiondoa. Ni sehemu za nasiha, lakini kusoma bismillah ni lazima, isipokuwa kuna condition mbili, huenda ikadhihirishwa au isidhihirishwe, lakini lazima isomwe. Allahu taala alam. Katika laini hapa mtazamaji wetu. Hello. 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 Haya, naona huyu bwana. Hello.
Halo.
Hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Zuberi Msusa toka mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mtumbo.
Bwana Zuberi Msusa wa Ruvuma. Naam, uliza swali lako.
Swali langu ni dogo tu.
Ndiyo.
Swali langu nitaka niulize, kabla ukimaliza funga ya Ramadhani
Ndiyo.
ulikuwa unadaiwa siku za nyuma,
Ndiyo.
kabla ya kuzilipiza hizo za siku zilizobaki za nyuma, unaweza kuanza kuzilipiza au ukafunga sita?
Mm. Sawa sawa. Ustadhi Muhammad Khatabi amekusikia hapa, atakujibu kama ifuatavyo. Naam ustadhi, swali hili kama unavyojua lina raise mara kwa mara, watu wanapata mashaka, mtu anadaiwa Ramadhani na mbele yake kuna sita.
Sana baada ya Ramadhani. No.
Sasa afanye lipi?
Ndio.
Afunge sita au afunge deni kwanza na nini? Hapo sijui unawasaidiaje hapo?
Kama nimemsikia vizuri Al-Akh Zubair, ni kama amesema kabla ya Ramadhani ilikuwa tayari anadaiwa, sio?
Mm. Mm.
Ikaingia Ramadhani,
Ikaingia Ramadhani, inawezekana kwa sura kama hiyo, inawezekana kwa sura kama hiyo
anasema hivyo, sio? Kwa hivyo hakulipa Ramadhani hiyo nyingine mpaka Ramadhani nyingine imefika.
Ramadhani imeingia na pia na awanze.
Imeisha sasa, hajui aanze na ile deni ama
Sahihi sahihi sahihi.
Sasa ndugu yetu Zubair tutamwambia kama hiyo deni unadaiwa ya Ramadhani nyingine, sio hii ya hii, na ulikuwa huna udhuru ama huna kizuizi cha kisheria ambacho kwamba kinakuzuilia usiilipe.
Mm. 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 Mm.
Hukuwa mgonjwa, wala hukuwa na safari yenye taabu labda, ukawa tu hukulipa tu mpaka Ramadhani nyingine imefika.
Sahihi sahihi. Mm.
Sasa kabla hatujazungumza masala ya sita na kulipa, ni kwa wewe tayari ushaingia kwenye kuwa wadaiwa kulipa, kufunga pamoja na kulipa fidia juu yake.
Mm. Fidia, sahihi sahihi.
Utatoa kibaba kimoja mudi kwa kila siku moja ambayo kwamba wadaiwa, ambayo ni nusu kilo.
Naam.
Na baadhi ya ulama wasema gramu 600, yani uongeze na gramu 100.
750, si 600 takriban yani,
Kwa hivyo utatoa kibaba ambayo kwamba ni nusu kilo kwa kila siku, ama kilo kasorobo kuondoa kwenye shaka, kwa kila siku ambayo kwamba ilikupitia hukuilipa mpaka Ramadhani nyingine imefika.
au kilo kasorobo. Mm.
Kwa hivyo wewe utakuwa unafunga na unatoa na kibaba.
Mm.
Ala sabil mithal, wewe ni siku mbili tuseme, utafunga siku mbili pamoja na hivi vibaba viwili utatoa kilo moja ama kilo moja na nusu ile kujitoa kwenye shaka.
Mm. Vibaba viwili. Mm. Kwenye mashaka, sah sah.
Na masala ya kuwa je nilipe kwanza ama nifunge sita,
Sita.
inafaa ukitaka ulipe pamoja na utie nia ya sita, utapata zote mbili.
Sita. Mm.
Lakini ulama wasema bora zaidi ufanye nini?
Mm.
Ufanye ima ufunge sita peke yake kisha utakuja uilipe, ama ulipe peke yake kisha ufunge na sita kabla ya Shawwal haija nini, haijaisha.
Mm. Mm. Haijamaliza. Mm. Sahihi.
Lakini leo utazikusanya zote mbili kwa nia moja. Mfano leo mimi naamka ni kulipa pamoja na kufunga sita, inafaa, utapata zote mbili.
Mbili. Sahihi, sawa.
Ukitaka kuziweka mbalimbali ni bora zaidi na ni thawabu zaidi, bali pia nkujitoa katika zile akwali ambazo kwamba ziko kutoka khuruj min alkhilaf mustahab.
Mm. Aqwal ikhtilafu ulama. Aiwa, tayib tayib tayib. Naam, mustahab, mashallah mashallah. Naam, ndugu yetu Zuberi Msusa hapo Ruvuma, nafikiri shekhe amekuwekea wazi jambo kama hilo, yani ruhusa au jawazi ipo, lakini bora ni kuziseparate, ukafanya sita mbali na ile ukalipa mbali, sawa sawa, ukalipa kwa njia ya fidia au ukalipa kawaida Ramadhani ambayo hujaipitiliza, itakuwa hapo umepata uzuri zaidi. Na akatoa kwamba recommendation kwamba ni bora kuwa kuifanya peke peke, ima ufunge sita au ulipe, kwa sababu kutoa katika ikhtilafu pia za wanachuoni. Kuna wengine wamesema ukizichanganya pia inaweza kuleta shida, bora kuziweka pembeni. Mwenyezi Mungu atuafikie katika hilo, Allahu taala aalam. Katika laini hapa, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Halo.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, jitambulishe na ulize jina lako.
Naitwa Bwana Idi Ahmed Miliango.
Bwana Idi Hemedi Liango wa wapi?
Naitwa Bwana Idi Ahmed Miliango.
Ndio, wa wapi wewe? Unapiga simu kutoka wapi?
Natokea maeneo ya Mkuranga Pwani.
Mkuranga Pwani. Haya, uliza swali lako.
Mkuranga Pwani.
Naam, uliza swali lako Bwana Idi Hemedi.
Shekhe, nilikuwa nauliza swali moja.
Ndio.
Naam. Ikiwa kama shekhe mfano amepatikana kiongozi ambaye anayeweza kuthubutu kuweza kuwakamia baadhi ya waja wa Mwenyezi Mungu, aidha kama ni wanafunzi wake ama mtu binafsi akaamua kwenye hutuba, baada ya kushereheshea masuala ya hutuba, yeye akawa anakamia tukio la kuweza kumfanyia mtu baya, shekhe huyu anapata hukumu gani katika yale ambayo anayoyafanya baada ya kuchukua jukumu la kuweza kusherehesha hutuba ya Ijumaa katika lile ambalo tulikuwa tumekwenda kulisikiliza pale kwenye msikiti na kuanza kuweza kuelezea vitu ambavyo haviendani na mambo ya dini? Nini hukumu yake huyu?
Sawa sawa. Sasa Bwana Idi Hemedi wa pale Mkuranga Pwani anauliza kwamba mtu amekwenda Juma na amekusudia akasikilize mambo ya kheri, lakini imefika pale yule shekhe anaotoa khutba ametumia nafasi ile ya mimbari kuwakana watu au kuwasema watu au kuwafanyia yani watu maudhui, maana ni kusema watu pale, inakuwaje kwa hutuba kama ile? Na wao wametoka huko kuja kupata faida, huyo hukumu yake nini?
Khutba ya Ijumaa mushkila.
Mishkila yani.
Khutba ya Ijumaa kusema kweli imewekwa Na mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukiangalia uzito wake ni kuwa wewe watoa kwa niaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sahih, sahih, sahih,
Yani ilikuwa khutba iwe ni moja na ni yake na Waislamu wote wamsikilize yeye Mtume, lakini amefariki na Waislamu wametapakaa, kwa hivyo tunasimama sisi kwa niaba yake.
sahih.
Kwa hivyo tofauti tuchukulie uzito huo ya kuwa je, lau Mtume angesimama hapa angezungumza nini?
Ya Rabbi, ya Allah, Allah, ya Rabbi,
Kwa hivyo mimi nifikishe ujumbe wake, arisala, si ndio?
ya Allah, naam, ya Allah.
Ile risala yake ya Mtume. Sasa ni kweli binadamu wajua anachukuliwa na hisia, ana hasira zake, ana watu fulani amegombana nao nini, lakini ataka moyo sana kujiweka wewe kando, kisha uweke Qur'ani na hadithi za Mtume ndo ziongee na watu.
Sahih,
Yale yangu tutamalizana mtaani, nyumbani, kotini, polisi, lakini hapa nazungumza yale ambayo kwamba ni ya Mungu, yani abata Rasul sallallahu alaihi wasallam.
sahih. Niabatan an Rasuli sallallahu alaihi wasallam.
Kunao namna mtu labda anaweza kuchukua ni kama binafsi kwamba huyu ananikusudia mimi, lakini labda ni nasaha, hiyo haina ubaya. Ala sabili mithal, wewe ni khatibu, umeona kuna munkar fulani unafanyika pale mtaani, sawa, kuna ulevi fulani, kuna uchafu fulani, kuna uzinifu fulani. Ukizungumza yule mhusika asichukulie kwa huyu mimi naye madamu tumegombana ndo amekuja kuzungumza lile langu.
Ananisema mimi.
Chukulia nasiha ametoa, mimi nitajirekebisha, Mwenyezi Mungu anijalie.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Bali wafaa ufurahi kitu kikuzungumzwa kikikuhusu wewe.
Mashaallah, mashaallah.
Imam Ghazali apiga mfano asema, lau mtu utamsaidia kidunia atakufurahia. Mfano mtu akakuondolea mdudu mbaya hapa, scorpion yule ingia kitumbo, kampiga hivi akaondoka, utamwambia Mungu akubarikie bwana, ungemwacha sumu yake ingeniua mimi.
Naam, naam. Naam, sahihi, sahihi.
Lakini yeye amekutajia jambo ambalo litakuua kwenye dini yako.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Kwa hivyo wafaa ufurahi lau atataja nasaha ambayo inakuhusu bila ya kuwa amefanya mambo ni binafsi ama maneno.
Mashaallah, mashaallah. Kwa hiyo Bwana Sheikh Idi Hemedi wa pale Mkuranga Pwani, nafikiri tumepata jawabu kwamba kihukumu huyu mtu hafai kufanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo anatia aibu katika ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu pale anapofanya inakuwa yeye anampresenti Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah. Sasa. Sasa.
Lakini pia ikiwa yaliyosemwa pale kwenye khutba yanamhusu mtu, achukulie kwamba amekumbushwa, kama vile tule mfano, ikitokea kitu cha hatari mtu amekuondosha, utashukuru. Kwa hiyo ikitokezea khutba labda inakugusa, lakini sio kukusudia yule khatibu aende akaseme watu waliogombana ndo atumie memba. Yale shekhe ametuambia tunaweza kukaribisha nyumbani, hata makorti, polisi tunaweza kukaribisha huko, lakini kwenye membar wanahusiwa makhutuba wote kwamba wajue wanamwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laiti Mtume angekuwepo angefanya hivyo.
Sasa.
Kwa hiyo hukumu yake haifai kufanya namna hiyo na sio sahihi. Allahu taala alam. Nijaribu kupokea simu ya mwisho kwa sababu nao wakati wetu nao una labda nikiwa nimeswali kwa ufupi itakuwa wema ni simu mbili, lakini nikiwa ni mrefu itakuwa ni moja tu.
Inshallah.
Katika laini mtazamaji wetu, halo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam dada, jitambulishe na uulize swali lako.
Mimi naitwa Safia Ali,
Sofia Ali, naam, wa wapi?
Arusha.
Arusha. Karibu, uliza swali lako dada Sofia.
Mimi nilikuwa na swali langu hivi,
Ndiyo.
nikawa ni sijui juzu nzima, labda ninajua sura ndogo hizi kuanzia alhamdu labda mpaka kul huwallahu, nikawa ninazisoma alhamdu naisoma mara 100, kul a'udhu birabbin nas nasoma mara 100, kul huwallahu nasoma mara 100,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
namswalia Mtume mara 100.
Tayib.
Yaani nikawa nasoma hizi sura ndogo ndogo mara hizo, na nikamswalia Mtume mara hizo, nikawa nasoma yani hivi vitu vidogo vyote ninavyovisoma huku nyuma.
Ndiyo.
Halafu kuna saa labda nina tuhara alafu sina udhu.
Kwa hiyo swali lilikuwa vipi, kwamba na wewe unakuwa ni sehemu uliosoma Qur'ani au unakuwa ni sehemu labda, au ukiwa tohara ukiwa vipi? Yaani hapo swali likoje?
Hawezi kuhitimisha sana yani kama wengine.
Yaani nina tuhara ila tu udhu ndo sina, ila
Ndio.
Udhu huna. Na katika upande wa kusoma hizo Qur'an 100, yani huwezi kutimiza sababu ndo unajua juzuu tu, au mvipi dadangu?
Ndio. Ndio.
yaani Katika kusoma nazisoma, ila sasa nasoma vizuri, ila sijamaliza juzuu.
Ndio.
Sasa katika kufanya hizo idhikari unasoma hizo sura, nachagua hizo sura mpaka kul huwallahu, unasoma mara 100 100, namswalia Mtume la ilaha illallah subhanallah.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo swali, je, na mimi nimo katika wenye kuhesabiwa wanafanya kheri au swali likoje hapo?
Naam.
Haya basi, ustadhi hapa amekusikia, sikiliza jawabu lake kwa njia ya television.
Nimemfahamu vizuri, ni kuwa wajua tulipopiga mifano ilikuwa kuna wanaohitimisha mara tano, wanaohitimisha.
Naam.
Sasa yeye anasikitika kuwa hawezi kusoma juzuu nyingine, anaweza kusoma Fatiha mpaka kul wallah.
Nyingine ndio.
Lakini labda Sheikh amesema sura ndogo, kuna sura ndogo kweli?
Hapana, kuna sura fupi.
Hapana, zote sura kubwa, sura mfupi.
Naam, fupi. Ndio mara nyingi mimi nawarekebisha rekebisha mara nyingi kwenye darasa zangu, ni mustalaha umezoeleka kwa wale awamu, yani wanasema sura ndogo, hatutaki kusema sura.
Kwa hivyo ni sura kubwa. Kwanza hiyo Fatiha Fatiha ama sura za juzuuni tu, astaghfirullah, kuna juzuuni tu.
Astaghfirullah. Naam.
Fatiha hiyo ni ndio ummul Quran, mama Quran yote. Qul wallahu, yule msahaba katika Mansar, thuluthul Quran, Mtume amemwambia inna hubbaka iyyahu adkhalaka aljanna.
Kabisa. Yaadilu thuluth. Sahih.
Kuipenda qul wallahu kila saa ukaisoma imekuingiza peponi.
Peponi, sahih, sahih.
Kwa hivyo ni thuluth ya Qur'an, ukisoma qul wallahu mara tatu umesoma Qur'ani yote. Sasa jifundisha juzuu zingine taratibu uweze kusoma Qur'ani yote juzuu 30, lakini na hilo unalolifanya la kusoma Fatiha mara 100, qul wallahu mara 100 ni thawabu kubwa tena sana.
Sahih, sahih.
Usione kuwa sura ndogo haifai kuitwa sura ndogo, ni sura kubwa hizo.
Mashaallah, mashaallah. Naam, naam, sahihi.
Mwenyezi Mungu atujalie inshallah.
Ile zimekuwa fupi tu. Asante sana ustadhi kwa clarification kama hiyo.
Fupi tu.
Nafikiri dada yetu Sofia Ali wa pale Arusha atakuwa ameelewa kwamba uendelee na hiyo ada nzuri ulionayo na Mwenyezi Mungu anakutakabalia, lakini usiache kujifunza Qur'an kuendelea, kwa sababu Qur'an kama tulivyoambiwa siku zote ni mwongozo wa maisha yetu, ni katiba katika ulimwengu wetu.
Kujifunza.
Kwa hiyo lazima uelewe Mwenyezi Mungu amekutuma nini, anataka ufanye nini. Kwa hiyo ukisoma na yote inakuwa umekamilisha, lakini hii ambacho kichache ulichojaliwa kukifanya usikiache, kwa sababu ni sehemu pia nini ya Qur'ani.
Bora zaidi. Ya Qur'an.
Pia kwa kumalizia alisema yeye anakuwa na udhu. Je, kwa hali hii udhu manake tohara anayo kama ni mwanamke, lakini hajatia ule udhu wa kawaida, labda watakusoma Qur'ani na nini, yani hizi kusoma uradi qul Allahu qul binasi na sala nabii.
Udhu na hana. Asishike. Ndio.
Je, hapa yeye ana hukumu gani? Pia alitia pati kama hiyo.
Kama hana udhu kushika mswahafu ndo atakuwa hafai, lakini kusoma tu bila kushika ule mswahafu haina uharamu, ni sawa, waweza ukasoma Qur'an.
Haina uharamu, hauna haramu. Basi tukushukuru sana Ustadhi Muhammad Khattab, kijana mdogo mashallah, na Mungu amekupa hima ya kusimamia mambo ya kheri na harakati nzuri kule Kenya.
Amin. Alhamdulillah.
Kama tulivyosema, yeye ni imam katika Masjidi Kitui kule Kenya. Kwa hiyo naona hapa kuna heshima inabidi ifanyike. Dokta lakini ameshakatika. Tutaka tumfanyie heshima, wakati umetuishia dokta, au tuwe radhi, tukijaliwa inshallah kwa mara nyingine tena. Alikuwa anapiga sana Dr. Yazid Akida, mashallah, Mungu amjalie kwa kupenda kwa kheri.
Amin. Amin.
Tufunge kipindi chetu kwa kumuomba Ustadh Muhammad Khattab kutuombea Mungu haya ambayo tuliokumbushana tuyafanyie kazi na tuendelee kwa kweli.
Inshallah. Amin. Inshallah. Amin.
Kama tuliweza Ramadhani, kwa nini tusiweze na pia mwezi kama huu?
Ndio.
Kwa sababu hali hii tushapata mazoea nayo, tuendelee nayo hata kama utakuwa na ibilisi na sheitani, lakini pambana kwa kuendelea nayo. Yule sheitani hana nguvu. Kama Mwenyezi Mungu, inna li ibadi laysa laka alaihim sultan, Mwenyezi Mungu ana haja yake, sheitani hawezi kuwapatia.
Sultan. Amin.
Kwa hiyo na sisi tukiendeleza hizi kheri, sheitani hatakuwa na nguvu ya kupotosha sisi.
Sawa.
Kwa hiyo tukaribishe ustadhi, utufungie kwa dua.
Sawa. Inshallah. Inshallah. Kabla sijafunga kwa dua, nitawapa zawadi na kuwakumbusha wengine wanajua, tushikamane na Ayatul Kursi sana.
Mashaallah. Sah, sah.
Kila baada ya swala mtu asome Ayatul Kursi. Ama asubuhi usome na jioni usome. Ni kinga, ni ndo dhamana yako ya kuingia peponi. Mambo yote inshallah itakuwa sahali ukishikamana na aya kama hii, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, mpaka mwisho inshallah.
La mashallah, mashallah. Khair,
Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuomba,
Amin ya Rabb.
baada ya kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad na ali zake na masahaba, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mema ya duniani, mema ya akhira, atuepushe adhabu ya moto, atuingize peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Rabb.
Tumuomba Mwenyezi Mungu kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee, mwenye hamu Mwenyezi Mungu amjalie hamu yake iondoke.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Wenye makero, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasaidie wayalipe, Wagonjwa wa majumbani, mahospitali, safarini, Mwenyezi Mungu awape shifaa ya haraka, awajalie sahali katika maradhi yao, awajalie sahali katika mabili yao, maiti waliotangulia mbele za haki, wazee wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, Mwenyezi Mungu awarehemu, awajalie makaburi yao ni mabustani katika mabustani ya peponi, awajalie kauli yenye thabat katika kaburi lao, atuingize na tukutanishe na wao peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Mwenyezi Mungu atutengezee nchi yetu, aijalie amani, atupitishe kwenye kipindi cha uchaguzi kwa amani, atujalie yule mwenye kheri na sisi ndo atuongoze. Mwenyezi Mungu atuepushie kila aina ya balaa, kila aina ya maradhi, kila aina ya ugomvi, wenye shari na wenye kutaka shari Mwenyezi Mungu aweke mbali, atuondoshee shari za kila wenye shari, atuondolee kila aina ya balaa na uhasidi na uchawi na maradhi, atumiminie kheri zake, atukundulie kwenye riziki, atufungulie kazi zetu, biashara zetu, atupe riziki zenye halali safi zenye baraka, atujalie tupendane Waislamu, tushikane, tuwe na umoja, tujalie ambao kwamba ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata na wenye kusikia mabaya na kuepuka. Ambarikie shekhe wetu khatibu na wenye kusimamia hapa na wenye kurekodi, wenye kurusha, yeye amzidishie ilmu yenye manufaa, amjalie aeneze ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulimwengu mzima, amfungulie katika mfunguzi ya wale wema waliotangulia, wakubwa wacha Mungu wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amjalie afya njema, umri wa kheri, kizazi chema, familia yenye baraka, na sote Mwenyezi Mungu atubarikie na wasimamizi wa hapa na kila ambaye kwamba saidiana na yeye na kila ambaye kwamba yuko pamoja na yeye. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah
rabbil alamin. Ahsantum, mashallah.
Shukran, jazakallah khair.
Mashkurin, majurin, mashallah. Umefanya kazi nzuri.
Alhamdulillah.